Yoyote ambaye anaonekana hawezi kuunga mkono mgombea wa CCM. Sasa kwa sasa chama kiko vizuri zaidi kuliko kipindi kingine chochote. Tutakuwa na wagombea watachukua fomu, watachujwa. Kama wameomba 10, watajadiliwa kwanza kabla ya kura ya maoni. Hatua ya awali itafanyika, watajadiliwa na wilaya, watajadiliwa na mkoa, watapeleka kwenye kamati kuu ya CCM. Yatarudi majina matatu. Hayo majina matatu yatapigiwa kura za maoni. Kwa hiyo tutapunguza hata ule utitili wa wagombea kwamba wanamchukua watu 20, tunaanza kuwatembeza mtaani, si tawi kwa tawi, kata kwa kata, haitakuwepo tena. Kwa hiyo majina yakirudi matatu yatasomwa kwenye mkutano mkuu wa wilaya. Hakutakuwa na nafasi tena ya mgombea hata kujua kwamba jina la nani na nani limerudi. Yatatamkwa kwenye mkutano mkuu, yatapigiwa kura. Maana utasimamishwa pale, Gervas Ndaki, jina lako limerudi, nasoma barua. Bwana Hamisi, jina lako limerudi. Hadija, jina lako limerudi, yanasomwa pale, unajieleza pale pale. Kura zinapigwa hapo hapo. Na baada ya hapo yale matokeo yatasomwa na mjadala utaanza tena upya. Je, kura alizopata ni halali? Hakuna makando kando? Mkoa nao utajadili, taifa kamati kuu itajadili, halmashauri kuu itafanya uteuzi wa mgombea mmoja. Sasa baada ya hapo kiongozi au mgombea yoyote ataonekana aidha kwa kunong'ona au kwa kushawishi, kwa sababu kwenye siasa makundi ni kitu cha kawaida tu, au kwa kushawishi kwamba huyu aliyeteuliwa hamuungi mkono. Kamati ya maadili itakaa wakati huo huo, na vikao tunapoelekea kwa maelekezo ya chama makao makuu, kikao kinaweza kikaitishwa hata saa 5 usiku kwa mtu yoyote. Tuna ushahidi, unafukuzwa wanachama pale pale, tukuone, yani tupambane na wewe ukiwa nje, kuliko tunakuwa na watu ndani ya chama, umeshindwa kura za maoni, haukubaliki, halafu unaanza kupita huko unasema bana, huyo mgombea msimpigie kura, utakuwa nje ya mfumo. Na niseme swali lako ni zuri, kwa nini walikuwa wanatuathiri? Kwa sababu anakuwa ndani ya mfumo bado, anasimama kwenye jukwaa, anapiga kampeni, alafu akishuka kwenye jukwaa anaenda tena kwa viongozi huku chini, anawaambia bana, yule tunampigia tu kama rubber stamp, tunampigia kampeni kama rubber stamp, yaani hata sisi kwenye chama hatumkubali. Hayo yamekuwa yakisemwa. Sasa temu hii tutakuwa wakali, unaona, kama ambavyo mmeona wakina Membe, Sophia Simba aliwahi kufukuzwa. Kwa hiyo hata sisi huku kanuni ziko vizuri na tutachukua hatua. Na mimi ndio mtendaji mkuu wa chama kwenye wilaya yangu, sitamvumilia mwanachama yoyote ambaye tutamuona anasema jambo tofauti na kutafuta diwani au mbunge na rais pale ambapo atakuwa ameteuliwa, tutashughulika naye. Kwa hiyo kwa kipindi hiki hiyo kitu hautaiona, tutakuwa wamoja kuliko kipindi kingine chochote. Kidonda chochote tutakitibu kwa wakati huo huo, hatutasubiri kiwe kidonda ndugu.